Cha kamati kuu.
Kikao, kikao, kikao.
Cha kamati kuu.
Oya, ogopa sana Nikki ameanza kushusha kwanza kiti awe mfupi.
Kiti.
Wakati mimi ningekuwa na urefu wake tu, watu wangenikoma hapa town. Ingekuwa noma.
Noma sana.
Yaani mimi na urefu kidogo kama Nikki, mjini wangekoma hapa.
Nimeona hizo ni wishi za watu wengi wafupi kama sisi.
Kutamani angalau awe warefu.
Kwamba mimi ningeongezeka kidogo tu hivi.
Ingekuwa ni noma.
Wangejuta.
Ene, tuko kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani na jinsi ambavyo huwa tunafanya Ijumaa huwa ni siku ya watu wa hip hop.
Yeah. Hip hop, hip hop.
Ni siku ambayo inakuwaga haina mboyoyo nyingi sana, lakini pia ni siku ambayo huwa tuna preview kazi zao, kuzungumza maisha yetu, kama kuna michano pia inaruhusiwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nikki Mbishi, karibu sana.
Bwana, shukrani sana.
Kuna jamaa mmoja aliandika huko akasema Nikki Mbishi sifa moja yake ni kwamba kwake mjinga anajibiwa. Huyu jamaa aliandika YouTube, anaitwa Richard Mandia.
Usipomjibu mjinga atabaki kuwa mjinga milele.
Kwa hiyo inabidi umjibu tu.
Sasa hata shule ziliwekwa watu wakaenda kutolewa ujinga, na wengine kwa elimu za mtaani wametoka ujinga, au sio? Kwa hiyo wanavyosema, kuna misemo, mimi nilikuwa nasema juzi, nilikuwa naongea na mtu kwamba sio kila misemo ya zamani yani inatakiwa itumike hadi sasa hivi.
Hadi leo leo.
Unajua kuna sasa hivi mambo yashabadilika, yani kuna yani haifai kutumika tena.
Ningi na bugi.
Kwa hiyo asiyejua maana msanue, oya unachemka.
Eti sio ile asijua maana ambiwi
Ami maana
Ambie maana.
maana.
basi tukikuota tuna maana vile.
Au waliopo juu ngoje
Ngoje chini
Wewe
chini.
we.
utangoja milele.
Muda unavyokimbia utangoja milele na utakufa bila kelele.
Wanakuchanganya.
Bwana, moja ya sifa nyingine ambayo nilikuwa nazungumza na Daboy kabla hujafika. Mimi nikasema mimi binafsi upo ndani ya top 10 ya wachanaji wangu wa muda wote Tanzania hii.
Je.
Umo. Lakini nikawa nasema kingine, huenda ndio msanii ambaye unajua nyimbo za wasanii wengi kuliko wasanii wenyewe.
Yaani jamani ni jukebox.
Mimi nikasema kwa wasanii nyimbo za zamani. Jamaa akasema unaweza ukakuta hata nyimbo za sasa hivi.
Yeah, paka labda wimbo ukikuta, lakini sasa siku hizi mambo yamekuwa mengi. Unajua tunapata inspiration kwanza kabla hatujawa vile ambavyo tunakuja kuwa baadaye. Kwa maana ya kwamba hakuna mtu alianza hizi shughuli za muziki kama yeye hakuwahi kuwa shabiki. Anashabikia watu wengine ambao ndio wakamfanya yeye avutiwe na yeye kujiingiza moja kwa moja kwenye hayo masuala, si ndio? Kwa hiyo utakuta kwamba kila siku ni siku ya inspiration. Unaweza kupata inspiration mpya kila siku, lakini walio tu inspire mwanzo, waliofanya mwanzo ndio walitu inspire zaidi. Tena wale sio kuinspire, waliweka na misingi kabisa. Kwa hiyo utajikuta ni kitu ambacho kwanza ndio kilichopo kwa wakati ule na ni lazima tukisikize na sisi kama ndo vijana na ndo muziki wetu ulikuwa ndo unaanza kuja kwa Tanzania, si ndio? Lakini kwa sasa hivi majukumu, watoto, nini, stress, COSOTA, sijui mirabao amechukua, sijui yani vita kibao. Kwa hiyo unajikuta kwamba nianze tena, afu hauvutiwi na hata na kazi nyingi ambazo zinaendelea kufanyika sasa hivi. Mimi siwezi kukaliri, siwezi kutaja nyimbo, lakini siwezi kukalili nyimbo hapo sivutiwi. Kwanza nime kuwata sio msikilizaji sana kwenye hizo aina zao za muziki. Yeah. Niliona mtu mmoja alisema eti Sho Madjozi alitoka South Africa akaja Tanzania kutafuta sound mpya, afu akashuka Bongo akakuta tena mapiano aliyoikimbia South. Nikamwambia kwa nini alipokuwa kule kule South Africa alishindwa kuisikia sound, kuangalia mbona sisi tunajua sasa hivi Marekani kuna sound gani, wapi kuna sound gani. Yeye kwa nini asikae kule kule South na ajue huko Tanzania nini kinaendelea? Ina maana sisi hatuna muziki au?
Au hatusikiki.
Hivi umemuelewa lakini?
Nimeelewa.
Angekaa kule kule, mbona sisi kwao tunajua kwamba kule kwao kuna kwaito, kuna mapiano tunajua. Tukiwa huku tunajua wanaija kule kuna afro sijui nini nini tunajua.
Ila wao wanashindwa kujua.
Umeona, lakini wao eti mpaka waje huku ndio wajue, kumbe na huku kuna mapiano.
Iko shida. Haya.
Iko shida na iko shida kubwa sana. Anyway, Nikki, mwishoni mwa mwaka jana ulitoa EP.
Je, ilikuwa ni mixtape. Yeah,
Mixtape.
Ile ilikuwa ni mixtape.
yeah.
Kigu.
Yeah, kisiwa ni gugu cha unju.
Kwanza uliwaza nini? Yaani uliwaza nini? Kwa sababu mimi mwanzoni nilianza kusikia tu Kigu Kigu Kigu.
Kigu ni jina la marehemu bibi yangu mzaa baba, na vile vile jina hilo nilimpatia mmoja ya watoto wangu, binti yangu, naye anaitwa Kigu. Kwa hiyo kirefu chake ni Kigukura, ni jina la marehemu bibi. Kwa hiyo Nilipenda tu ile Kigu, unaweza ukaidesign ukapata maana yake nyingine, ndio ikaja Kisirani Gubu cha Unju, kwa sababu wanasema Nikki Mbishi ana gubu, ana chuki, sijui nini nini. Okay, basi hivyo vyote ni visirani tu la gubu la Unju, ngoja niviweke kwenye mkusanyiko mmoja, ndio ikatokea ile mixtape. Yeah.
Ni unaiamini sana njia ambayo wewe unatumia kusambaza kazi zako, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna digital platforms watu wanatumia hizo kusambaza. Alikuja Songa hapa pia alitumia njia kama ambavyo wewe ulitumia ya WhatsApp.
Lakini ya Songa mimi nikurekebisha kidogo.
Baadaye alikuja kuchange.
Kwa yani nilichojifunza kwa mabwana. Huyu alini surprise. Huyu alichokifanya yeye alipiga hesabu zake. Akaona let's say ana group la WhatsApp lina watu 200. Alafu kila mtu kwenye lile group akanunua hiyo mixtape kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo unapiga labda 200 mara 10,000. Kila mtu akanunua kwa bei ya 10,000 tu. Kama mimi binafsi nilinunua 20,000.
Okay.
So yeye akaunda group. Akawachukua watu ambao anaamini kwamba watu watanunua na ni watu wake. Kwa hiyo sisi tulianza kuipata mixtape kabla watu wengine hawajafanya nini?
Hawajaipata.
Hawajajua.
Yeah.
Sijajua Songa sidhani kama aliweka group la WhatsApp.
Okay, Songa ilikuwa aliweka namba.
Aliweka namba.
Yeah, kwa hiyo ukihitaji unamcheki anakutumia. Umeelewa? Lakini mbali sasa hivi na Nikki kuna ukuaji wa teknolojia. Sasa hivi kuna ma digital platform watu wanaingiza hela digitali.
Nikusaidie mwanangu. Hizi digital platforms ambazo watu wanazizungumzia kwa sasa hivi. Kwanza zimekuwa nyingi. Unajua mwanzo wasanii ndio walikuwa wanahangaika, unakumbuka chief, mnaenda hamna cha Facebook acha nini?
Hakuna.
Ujanja ulikuwa mjanja unamkuta yuko MySpace. Kwanza mtu akiwa na email ilikuwa ni mjanja sana. Sijui kaitoa wapi, sijui ana ndugu zake Ulaya. Kwanza unawasiliana na nani hapa Bongo na email? Lazima una watu wa Ulaya. Unaelewa? Kwa hiyo tulitoka huko. Lakini sasa imefika hatua sasa kila mtu anaweza kutengeneza platform yake ya kuuzia hizi kazi. Na ndio maana sasa hivi wengi wanatufuata kuliko sisi tunavyowafuata. Zamani una video yako lazima mtafute DJ Choka ndio akuwekee, kwa sababu wewe hujui hata video zinaweka vipi uko YouTube wapi wapi duniani unaendaje. Choka bwana yeye hivi nisaidie huko, yeye ndio anajua teknolojia, anajua na watu wengi walikuwa wanafanya hivyo zamani. Ili miziki yao iendelee kuwa online. Na hapo ilikuwa hata sio kwamba inalipa, watu hawajui kama YouTube ilikuwa inaweza hata ikakulipa pesa au mitandao mingine yote ikakulipa pesa, si ndio? Sasa hivi tunaangalia mfano huu tu mdogo tuko nao. Kwa mfano labda Nash katoa hii nani album yake sasa hivi Mwadhiri.
Yeah, Mwadhiri.
Nash ametengeneza package nzuri, au sio? Ametengeneza package za VIP za watu wa kawaida na nini nini. Imagine kwamba hapa huyu chief umetolea mfano shilingi 10,000 tape moja. Nash kwa bei yake anayoiuza yeye labda package yake ni shilingi 50,000. Nafikiri Nash ana connection ya watu wangapi? Pesa ambayo nikienda kwenye moja kati ya platforms ambazo zinasifika na watu wanaonekana namba zao kule zinasoma kubwa, nikienda kuangalia unachoenda kupewa baada ya term kuisha, unaona mbona hizi nimezipata ndani ya mwezi mmoja tu wa kuuza kazi mimi mwenyewe, ambako hao wangeniambia nisubiri au sijui mdundo sijui nani nani, ningesubiri miezi na miezi afu ningeenda kukuta hela ambayo tutaanza kugombana tena Twitter. Ehe, maana mahakama yetu Twitter. Kule ndio hukumu zinatolewa Wananzengo ndio wanatoa hukumu sasa kule watu wenye shughuli zao town.
Mahakama huru.
Kwa kiushauri kama Nikki, ungeshauri nini juu ya masuala ya digital platform Tanzania?
Nachoshauri mimi ni kwamba nasemaga siku zote, kwa mfano kama siku hizi hawa watu wana run hizi digital platforms wanaona eti kama bado wao wanatusaidia sisi wasanii yani. Wale hawatusaidii sisi, ile ni kampuni, kuna watu wamevaa tai kule, kuna suti, kuna mabosi wakurugenzi wamepanga magorofa makubwa, wanalipa kodi, wana run zile system. Wasije wakafikiri wao wanatusaidia sisi, sisi ndo tunawasaidia wao, kwa sababu tusipopeleka content wao wataweka nini mule ndani, si ndio? Kwa hiyo kunatakiwa kuwe kuna mfumo ambao ni rasmi. Kwa mfano kuna watu ambao wanafahamika, ni watu ambao recognizable kabisa. Unajua, okay, kwa mfano we are working labda kwenye project fulani, au mnaona kabisa mtu kama, namtolea mfano Nash, amepambana sana kupush album yake kwa mtindo wake. Hata mimi mwenyewe nafanya kimpango wangu, maanake nikijiongelea mimi itaonekana jamaa yeye anakatia mapande makubwa sana ya nyama. Umeona? Namchukulia mtu kama Nash, itakiwa platforms hizi zinaona kabisa da, huyu jamaa kwa jitihada zake binafsi kuna kitu kaifanya. Kwa nini tukiweka jibrand alafu tuna rebrand yule mtu alafu tunaweka exclusivity ya album labda ya Nash Mwadhiri, unaambia Nash, tunajua wewe utauza, ndio unaweza ukauza milioni 5, 6, 7 kwa kuuza hizo mwenyewe, lakini after long term. Sasa sisi hapa sisi nani nani play yetu tumekuja hapa pap, shika hii hapa 30 hapa.
Mbona ule usini watu walikuwa unatoa ngoma moja tu imehit, unapiga simu, wewe acha umalizie album faster wewe, watu wataka kazi huko.
Yeah, wadosi ndio ilikuwa hivyo.
Ile ilikuwa ina motivate wasanii, hata kama unajua watu wengi wanashangaa watu wanapata maanguko, stress, wanafanyaje fanyaje, ni kwamba walifanikiwa na muda ambao muziki, kwa sababu ukisema watu kama kina Feruzi, ule ndio muda mimi naweza nikasema hata muziki ulikuwa unalipa. Sasa hivi muziki wewe mwenyewe chifu unajua.
Oh.
Sasa utaniambia sasa hivi muziki alofanya Mangwea au kina Feruzi kina nani wa sasa hivi ndio unalipa? Ule ulikuwa unalipa, sema machizi walikuwa wanapata mafanikio nini wakiwa bado wana umri mdogo, bado hawajajipanga vitu vingi, na maana wangekuwa wanapata na tayari wana exposure kama hivi na nini kila kitu, wasingekuwa wengi wanatokea kwenye maanguko ya ajabu. Lakini sasa hivi hakuna motisha kama hiyo kwamba hey, hiyo bwana, hiyo imeenda hiyo, kaa humu tupe mzigo.
Kigu, katika hiyo mixtape kuna mtu kama Belle 9. Nilivyokuwa nasikiliza nikajua da Belle 9 basi hapa anakuja kupiga chorus. Kumbe Belle 9 akawa ni mazungumzo tu afu ikawa imeisha hivyo. Kwa nini ulitufanyia hivyo?
Ile kwanza yule jamaa alikuwa, mimi nilikuwa Mbeya, nikashangaa naye ananiambia bwana niko Mbeya, nikamwambia okay. Sababu umefika huko okay, hatukuwa tuna muda ya kurekodi, hatujaonana muda mrefu. Kwa hiyo kama ku join up tu ile kuwa pamoja, kukutana, kusalimiana, alijikuta mazingira ya studio na siku hiyo ndo nilikuwa na wrap up ile project nzima, ndo tunafunga project. Kwa hiyo nikamsikilizisha, tuka preview pale, tukanywa kanywa, tukafurahi nini nini. Kwa hiyo nilitaka yale maongezi ya rekodiwe yawe ndio jinsi kikao kilivyofungwa.
Kilivyoenda.
Yeah, kwa hiyo hakuwa mahususi kwa ajili ya kuimba mule, hapana.
Kingine ni kwa nini album ilienda eti album mixtape ilienda kufanyika Mbeya na sio Dar kama ambavyo watu wengi wamezoea?
Ukonga.
Nilikuwa Mbeya kwa muda mrefu kidogo. Sasa nilipofika kule nikakutana na mazingira mengine ambayo ni mazuri zaidi ya studio, au sio, na dogo anajitahidi upande wa production. Kwa hiyo nikaona katika kumlift up na yeye kidogo kwa namna yote nyingine, alafu ni sky tu bure, unajua sisi sio wafanya shughuli zingine, shughuli zetu ndio hizi. Kwa hiyo unapokaa miezi miwili wewe bila kufanya kazi yoyote, wewe sasa kazi yako nini? Labda kama uwe fanya road. Lakini kama hii muziki ndio kazi yangu, lazima nifanye kazi ya muziki popote ninapokuwa, as long as naweza nikapata access ya kuingia studio. Kwa hiyo nikaedicate ile time yote nilokuwa kule kufanya tape ya Kigu.
Nilifurahi pia kumsikia Mturutumbi Nuru, Msomali.
Yeah.
Na kujua Nikki uandishi wako na kujua watu wa design yako kwenye michano yako. Mimi binafsi ungeniambia nimshirikishe Nuru ningekataa. Kwa sababu sijawahi kujua kama anaweza akawa mkali vile ambavyo nimemsikia kwenye mixtape yako. Nini ambacho kilikuvutia?
Nuru tumekuwa tukihang mara zote, yani mimi na yeye mara nyingi sana tu. Yeye anapiga trip za malori za Kongo ni nini.
Za malori,
Sometimes tunakwea mule kiuni, tunasafiri zetu mdogo mdogo. Nimebwana brother, twende ukaangalia experience barabarani huko ni nini. Tunasikiza ma hip hop hivi, anakuja kwangu tuna chill pale ni nini, au sio? Kwa hiyo nafahamu uwezo wake, nafahamu kazi zake. Inakuwa inanishawishi mimi kufanya na mtu ambaye kwa sababu tayari namfeel, yani tayari namfeel, alafu najua kabisa huyu anafanya kitu fulani kuliko mtu tu yule anayekuja, brother bwana, mimi nataka kufanya collab na wewe, yani sikujui, sikufeel, si yani ujue kazi ya mtu kwanza kufanya naye inakuja yenyewe tu, usoni kwako unaona huyu nani tena huyu,
Imekuwaje?
Lakini zile za brother tupige tu ngoma kwa sababu tu tumepiga, no.
Huyu anasema ukimtoa Duke maproducer wa Bongo wengi premature.
Premature.
Nikki sijui aliwaza na alikuwa anamaanisha nini. Kwa vile yupo sio mbaya akatujibu. Ni mstari uliopo kwenye wimbo wa Hisia.
Hisia.
Kiwandani leo kuna waka tukiwa na Unju aka Playboy, huyu anaitwa Malulu Junior yuko Mwandege Mkuranga.
Huyu amesahau kumalizia Playboy mwema.
Kwenye Hisia nilivyosema kwamba ukimtoa Duke maproducer wengi wa Bongo premature cut. Sijasema producer wote, nimesema wengi. That time kulikuwa wakati sisi sasa ndio tunaanza ku blow up ile wakina One, sijui wakina Stereo ni nini. M-Lab pale ilikuwa ndio wasanii wengi ambao wana aspire kuwa kama sisi au kufanyaje, walikuwa wanaona pale ndio sehemu ya kwenda. Na ukizingatia that time producer wakubwa wale wakongwe walikuwa wengi kama wame lay low kidogo hivi. Bongo Records kimya, kulikuwa kwa Master J, labda Makochali ndio alikuwa pale anakimbiza kimbiza, lakini M-Lab ilikuwa hapo na Lama alikuwa hapo. Lakini ukitoa hao ambao ni majina makubwa katika production, kulikuwa na hizi studio ambazo zipo kila baada ya nyumba mbili kuna studio moja hizi. Ndio wale za premature cuts ambao sometimes mbona Nikki tunataka tupige kazi na wewe, unaona Wengine nao kweli nitajichoresha, nitaangusha hata brand yangu M-Lab kwa kipindi kile kwa Duke. Na Duke ndo amefanya kazi zangu ambazo zimeniweka kwenye ramani kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio maana kummegea naye pande la nyama kubwa kubwa ilikuwa sio vibaya.
Niki unapenda the way game inaenda sasa hivi ya hip hop Bongo?
Game yani inakwenda wapi? Mimi naona ipo tu.
Tunaamka tunakutana na michano, kuna vijana wapya wanakuja, wakina Rapture, wakina Young Lunya, tunaona kuna vijana kibao, tunaamka pia sometimes tuna diss, tunakutana nazo akina Motra the Future na wengine wengi. Kulikuwa na mjadala, watu wanazungumzia kwamba oh, wengine wanasema game ndio inatakiwa iwe hivi, wengine wanasema kuna namna ambavyo tunatakiwa turekebishe. Ndio maana nikasema nikuulize wewe, unaona it's okay the way ambavyo game iko?
Mimi ninachofikiria, nilikuwa nimetumiwa leo kiposta kimoja hivi na brother Patrick Gondwe, akaniambia kwamba BET wamemtoa yule mdada yule wa Zambia anaitwa Sampa the Great, nafikiri ana asili ya Zambia. Wamesema kwamba Africa, yani BET sasa wamesema Africa hakuna MC, hakuna MC ambaye anafikia hata ya vigezo vya Sampa yule dada. Umeona, da nikaanza kuwaza watu wengi sana wanaochana na nini, nikaona da ina maana wa BET hajatuona watu wote hawa. Okay, hawajaniona mimi, hawajaona kina Khaligraph, hawajaona kina Sarkodie, hawajaona kina nani nani, wote wale. Kwa hiyo sijajua, ndio maana hata ukiangalia kwenye tuzo za ilikuwa ni Grammy au nini, Ice Cube wanasema wale Billboard, akisema Billboard wanachokiamua wale sio hip hop. Wale yani wale wanaamua mambo yao na hip hop ina mambo yake. Kwa hiyo sio kila mnachoambiwa jina la hip hop likitajwa kule basi ndio wametuamlia watu wa hip hop. No, sisi tuna mambo yetu na wale wana media zao na biashara zao.
Wana vitu vyao.
You see? Kwa hiyo mimi naona game inakwenda sawa, watoto wanafanya inavyotakiwa, au sio? Lakini sasa maana ya kwa mfano okay, beef huyu kamdisi huyu kamdisi huyu kamdisi huyu, imemaliza imeisha. Tumetengeneza tu content kwenye vyombo vya habari. Watu wamechambua chambua, kila mtu anajua jinsi alivyoweza kuongea huko mitandaoni na nini. Afu then nini sasa? Imeishia hapo. Kila mtu kaenda kulala, anaenda kucheza anapochezaga.
Kama ya Rapture na Disaster.
Haina maana. Zamani zilikuwa beef kama hizo zilikuwa zina faida. Unaangalia kama TMK na East Coast, watu wanaweka hapa na hapa. Unaona wanaume walivyotengana, kuna TMK huku, kuna Halisi, sijui family, sijui na Halisi, sijui nini, wanaume sijui nini, wanajua wenyewe walivyokuwa wanaitana itana. Lakini wale watu walitengeneza timu mbili inaingiza jaksi. Umeona? Lakini sasa hivi unapigwa pigwa maneno, mwisho wa siku kumbe unagundua hata hizi bifu zinazokuwa zinakuwa promoted sometimes zinaza kufichua sasa kumbe vitu ambavyo ni personal, sio muziki tena. Unagundua kumbe huyu jamaa alikuwa kumbe kila siku kumbe niko naye, kumbe ndio yukogi hivi.
Bwana, kumbe ile like ndio
Umeona? Sasa sio hivyo, si huko tushapita. Kwa hiyo so and forth ya, labda niwaambie tu vijana wafanye vitu ambavyo ukishasema tu umesema chini ya mwamvuli wa hip hop, labda wewe useme wewe ni mwanamuziki tu, ukisikia leo hiki umefanya, kesho kile hiki, lakini ukishasema hip hop, hip hop ipo na itaendelea kuwepo, na sasa hivi inakaribia kufikisha mwaka huu tutafikisha miaka 50. Ushanielewa? Watu wamezeekea huu uchumi, wameumea mvi huu, watu wamesurvive, wameishi na kila kitu. Kwa hiyo nafikiri kila zama na nabii wake na vitabu vyake. Nafikiri hawa ndio manabii wenu wa sasa hivi na hizi ndio zama zao, na hivyo mnavyovisikiliza na kuvisoma ndio vitabu vyao.
Oya, tuko na Niki hapa na bahati mbaya sasa kuna dakika kama 23 tuweze kumalizana naye na takuwa ndio weekend yetu, yani inaanza kiivo.
Bana, hiyo beat si Niki kama iharibia hivi kidogo.
Lazima huko tufike. Lakini kabla huko hatujafika, mimi naomba tuchukue hizi dakika angalau mbili.
Ndio.
Niki atuelezee kwa kina kuhusiana na mixtape yake, watu ambao wameshirikishwa, jinsi ambavyo mwingine anasikiliza hivi sasa alikuwa juu aipate vipi, inavyopatikana na nini, kila kitu.
Kigu,
Alafu baada ya hapo sasa tutachukua hizi dakika nyingine kwa ajili ya michano na vitu vingine.
For real.
Si ndio? Tuende kwenye Kigu kwanza. Kuna nini? Watu walioshirikishwa na nini?
Kwenye Kigu kuna Nathan kwanza, ni mtoto wangu wa pili. Ndo kafanya intro pale kama umemsikiza.
Oh.
Yeah.
Shout out kwake Unju mdogo, au sio? Kuna Nuru Mturu, kuna Chanti Busy.
Humo sikufanya na watu wengi sana, na nafikiri na wale wana wote waliokuwepo siku ile wakati kwenye kile kikao cha maongezi na wenyewe wameshiriki mule.
Na wenyewe featuring.
Wakina Bele 9.
Na wenyewe wamo, wapo wakikuwa na Madiba au ni kibao. Kwa hiyo wale wote pia nao wapo mle, ingawa sikuweza kuwaandika wote kutokana na wingi wao.
Sawa.
Yeah.
Na ambaye labda ameisikia leo anapataje?
Tembelea kwenye kurasa zangu zote za social media, Facebook, Instagram, kote ambako wewe unajua watu wanapatikana duniani, na ukitembelea sana kwenye kurasa yangu wa Instagram ndio utazidi kupata taarifa zaidi na zaidi nini kinachoendelea. So far nafanyia kazi albamu yangu pia mpya ambayo inakaribia kuja mwaka huu, inaitwa Katiba Mpya. Kwa hiyo wasikilizie pia, waendelee kunifuatilia, yani wawe in touch.
Oh, Katiba Mpya.
Katiba Mpya. Nimekoma na hilo jina.
Noma sana. Hey.
Huyu hapa Nikki Mbishi, tuko naye mpaka saa 4 kamili za usiku.
Yeah.
Na hivi tunavyozungumza ni saa 3:30, 92.5 Mjini FM ndio radio ambayo unasikiliza, na hii ni The Industry.
Yeah. Mjini FM.
Tuko kiwandani. Na mmoja kati ya watu ambao wako kiwandani ni Nikki.
Oh.
Nikki siku zote michano huwezi kumkwepesha nayo yani.
Kisirani gubu.
Yeah. Binu pupu. Yeah. Kisa ni free, haimaanishi ndo you take for granted. Naweza share kwa suspect au the most wanted. Majambazi ndio ana bank taa, mabros roller, connections chafu, mikato ya crossover na cross border bila mikoba, store away na encode codes bila decoder.
Crossover.
I don't play games for free unless ni jacks na bless ni classic. Usimpimie mileage, success ni tragic magic. Kama Criss Angel akitembea juu ya maji, staki uchawa, simu ziwe juu ya kazi. Wanaofu kuniacha free muumia. Abu jamaa wa rap kama usikii shuhudia. Rupi rupia nafaa kufa na hatma safi. Soul ni soka magma au Mahatma Gandhi. Nenda shule so kupati Masaki na partner waki. Ficha hiyo pakti ya banki mashati ya kaki. Yanazunguka kufukuza madrug abusers. Alafu makimping wako free they tryna use us. Life confuses watu wanauzana type of Judas. Usikonde popote kambi Antonio Nugas. Free. Yeah, I'm free. You know what I'm saying?
Yeah.
I'm free. Yo, Unju ni icon, taprove put the mic on. Diplomats wa rap music, uliza Saigon. Wakati mko gym mnapiga picha za iPhone. Saa 6 mchana mbuzi na kula nyasi na nylon. Manzese crew, maisha ubishi, nobody invincible. Be careful what you listen to, what you don't you. Yeah, tumetoka analog, sasa tuko digital. Hakuna tena mambo za ndondo, sasa tuko ligi kuu, kila kitu nachora mna quote. I'm so biblical, food for thought, niggas. I'm supposed to be feeding you. Jinga zenu I did it do. I'm underground digging you. The cash wanna be you too busy seeking view. Goes goes ukipozi kozi na tozi goes peak I see the rules. Nilikaona mwaka jana sogi.
Bwana, tuko na Nikki.
Hey.
Nikki hapa hapa tuulizane tu kidogo.
Yeah.
Aha.
Professor J ni mgonjwa.
Yeah.
Wewe najua ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa Professor J. Unadhani Mwenyezi Mungu akimjalia afya njema akarudi na akatoa album, wewe binafsi unaweza ukainunua kwa shilingi ngapi?
Yeah. Sasa albamu ya Jay ni priceless. Kuna watu yani, kuna watu kwa Jay ndio wanaweza wakapanga bei, lakini kwa Jay inategemea siku hiyo umejaliwaje. Unajua passion ya kitu unachokifeel haiwezi pimwa na thamani ya pesa unaweza toa. Kuna mtu anaweza akatoa hiyo pesa nyingi akanunua hiyo kitu yako afuata asiende kusikiza akaeka tu pembeni. Lakini yule mtu ananunua kwa kumaanisha, hata akinunua buku ina maana kubwa sana, kwa sababu pengine ndio uwezo wake. Mimi nakumbuka story moja, tulikwenda kikosi cha Mizinga. Wakati Kalapina na kikosi cha Mizinga wanatoa albamu ya Kufa au Kupona. Mimi na Stereo tulikuwa tunapenda sana kikosi cha Mizinga, hip hop ile hardcore zile ngumu ngumu zile, tukisikia watu kwa mitaa.
Yeah, nimeona jana Stereo akimwambia Kalapina kwenye
Tukatimba kikosi cha Mizinga pale, tumetoka Ukonga.
mmetoka zenu Ukonga. Yeah.
Yani tunawaza sasa yani hatuna hela muda ule, yani kusema kwamba tuna jacks ya kununua hata ile kopi ilikuwa shilingi 1500 sijui 1200, tulikuwa hatuna. Lakini tulifika pale brother alitugea tape bure kabisa. Tulikuwa tunaigombania, leo utakuta geto hili, kesho kuta geto ile kule, yani lakini Tulikuwa ndio yani love hiyo sasa, si umeona sasa ina maana pale kama ningekuwa na hela tungenunua hela nyingi sana siku ile.
Lakini kwa sababu mlikuwa mna kitu ikawa nani.
Tulikuwa tumefua, yani tumefua mbaya.
Oya. Steve anasema jinsi kwanza alivyoondoka home alikuwa yuko tayari kwa lolote, kwamba nikirudi nikipigwa nikifanya nini poa, lakini nimeenda.
Vyovyote, fresh.
Watu walikuwa wanajua ukifika pale mtaanza kuletewa tewa unamba huo, si hamna machizo, walikuwa love. Alafu muda wote wanaangalia Al Jazeera. Alafu Al Jazeera wenyewe wanaangalia, hawaweki sauti, wanasoma tu zile habari zilizopita kwenye maandishi. Utasikia sijui Mula kafanyaje huko Talibani, sijui vitu gani gani, kana hapa kweli kikosini.
Noma sana.
No.
Noma sana. Nikki, kuna kazi ambayo tulishaulizana by the way kwenye industry news na ulijibu. Watu wamekuwa wakizungumza na bado watu wanazungumza. Featuring yako uliopewa kwenye Free, bado watu wanaendelea kuijadili kwamba da Kikosi Kazi tena hii na hawa jamaa alafu collabo hii.
Weusi.
Siku ile ulijibu ilikuwa ni kiduchu, lakini leo uko live hapa. Tunaomba tutujue hali ilikuwaje ulivyopigiwa simu kuhusiana na ile ngoma na nini na ulivyoenda na wenzako pia waliipokeaje?
NIKKI MBISHI ukiachana na Kikosi Kazi, NIKKI MBISHI ni solo artist ambaye ni mtu anajitegemea na alikuwepo kabla ya Kikosi na alikuwepo kabla hata ya Tamaduni Music. Umeshanielewa eh? Hizi feuds zilizokuwa zinatokea baina ya Kikosi Kazi au makundi ya baadhi ya wana kama sijui Nako sijui nini nini vitu kama hivyo, au sio? Katika kipindi cha ukuaji nimefuatilia beef ya Nas na Jay-Z na mpaka sasa hivi walipofika na mpaka kwenye hii album ya sasa hivi ya Nas aliyoitoa King Disease ya tatu.
Ya tatu, ya
Unaona kabisa mule alikuwa anasema oh, sasa hivi kumbe nyimbo za Nas zinapigwa mpaka Tidal na Tidal ni mtandao wa Jay-Z, unaelewa? Kwa hiyo maturity, what I saw is maturity. Siku moja tulikuwa wanene pale na Lord Eyez na kina Johnny Vigeti, Cheese and Brain, Brother Hustler, watu kibao, au sio? Nikakaa nikamkumbusha hizi, unakumbuka kuna ngoma mlipiga wewe J Mo na Ibra alifanya Cheese and Brain, nafikiri ilikuwa ni 41 Records pale. Nikamkumbusha ile verse, akasema ah, oh, unakumbuka verse? Mimi hata sikumbuki yani. I think we should do something. Siku hiyo akanicheki, ndio ikawa Free.
Do.
Umeshaona? Kwa hiyo watu wengi walistaajabu kwa sababu mwisho wa siku hata unaona wasanii sijui unaambiwa huyu ana bifu na huyu. Marehemu mzee wetu Magufuli aliwachukua wale vijana ambao wanasemekana hawapatani, siku ile aliwaweka meza moja kule Dodoma, unakumbuka? Mbona hawajafanya chochote sasa? Wale hawana bifu yoyote, hawana noma yote, ni maneno maneno yenu ili biashara iendelee. Lakini wale waiteni wote hivi, wewe na huyu na huyu, tatizo lenu nini nyie? Hamna tatizo, wote tuna mwamvuli wetu mmoja na ni hip hop.
Kuna tatizo.
Kwa hiyo so ni love yani, au sio? Shout out kwa Lord Eyez, DJ Mo, au sio?
Siku ile kwenye party yake ulienda?
Nilikuwepo na niliperform.
Bye bwana, mimi ile siku nilikosa bwana, iliniuma.
Yeah,
Alafu mimi mtu wa Mbezini na nini da.
Ilikuwa too much love.
Bwana we.
Tulikuwepo kina Joe nani madogo kibao aliibuka nini wana kibao.
Yeah.
Juma Zinga kupitia YouTube huko anasema tunasubiri katiba mpya.
Je, katiba mpya ndio ina
Sasa kabla ya kusubiri katiba mpya, hii mixtape wanayo.
Inabidi aje aulize kwanza hii kwanza tukubananishe, unayo hii?
Unayo? Tujibishane tu, unayo? Tusio tunasubiri.
Na maelekezo ni simple, tupita kwenye social media.
Wenyewe wanatakaga kitu kipi afu cha zamani wakijui. Bwana, hii inabidi wabadilishe. Ile ya mwanzo ilikuwa tatizo gani? Hata ukimwambia elezee tatizo ya zamani ajui, afu yeye anataka ibadilishwe tu.
Yaani unataka mpya.
Noma sana.
Yeah.
Katika mixtape hii iliyopita, mimi binafsi kuna ngoma ambazo za kwangu, kuna nyingine ambazo nazichukia.
Yeah. Yeah.
Na kuna nyingine ambayo nikikaa nasema da bwana, hii hapa hata kama iko hit, ila hii mimi ndio ngoma yangu.
Yeah.
Mixtape yako iliyopita, kuna ngoma yoyote ambayo unaonaga hii kaa nimezingua hii?
Sidhani kama kuna
Ipi ambayo wewe sasa binafsi unasema da hii kweli kitu?
Katika hiyo tape kuna Who Are You ilikuwa ni ngoma kali, Revolution ilikuwa kali, Wajackoyah ni kali. Yaani hiyo tape yote ni kali Rasta. Hivyo. Yaani unajua ikishakuwa mixtape ni tofauti na album, kwa maana ya kwamba album itakuwa kuna Mfumo fulani lazima iwepo, kuna taste fulani ziwepo, lakini sometimes mixtape ukija kusikiliza mixtape ni zile Redman amekaa na Method Man wamejisikia wachane wanapotaka wao. Yani na maana wanakuwa wako free, wana chochote wanachokifanya wanakuwa yani is from the core, yani unajua. Tofauti na ile kwamba sasa hapa ndo labda huko kwenye lebo bwana, hapa inabidi sasa hapa umweke nani hapa Chege. Umeona, yani lebo imeamua inabidi awekwe, lakini sio vile artist yeye anataka. Kwa hiyo mimi naona zote zilikuwa fresh as long as nilikuwa free wakati nazifanya.
Wakati tunapiga story juzi kati, tulipiga story nakumbuka na Mabeste, alikuwa pia na bwana Odong. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na wasanii wa rap, hip hop kutokupewa zile platform kwenye kuwa signed kwenye record label. Tuliona Country Wizzy ndo alikuwa signed kupitia Konde Gang, lakini na yenyewe ni kama deal ikaja baadaye ikafeli. Lakini wakazungumzia kuhusiana na wasanii wa hip hop ma legends wenyewe kuwa na uwezekano wa kutengeneza ama kuunda record label zao ili kuweza kuwasaidia hao wengine. Ulishawahi kufikiria Nikki kwamba ipo hiyo haja ya wasanii wa hip hop na wenyewe sasa kufikiria kufungua record label zao ili kuweza kuboost wasanii wa hip hop ambao ni wachanga, kutoa platform, kwa sababu hizi record label tunazoziona ni zimebase zaidi kwenye wasanii wa kuimba?
Yeah, hivyo vitu nilishawahi kuvizungumza kitambo kidogo, lakini ilionekana yani kwamba labda pengine yule jamaa yupo bado kwenye zile chuki chuki zake, visirani visirani vyake. Lakini shout out kwa Sugu, kipindi hicho alikuwa na nia nzuri tu, kufungua Deiwaka sijui nini nini, mara ndo ile mara sijui vitu vikaibiwa nini nini. Umeshaona? Lakini pia lazima mkono wako ukitaka kujikuna yani panapowasha lazima ukishe na huo mkono wako unapofika. Ina maana Waswahili wanasema jikune ambako mkono wako
unafika.
Sio kila mwanamuziki wa hip hop unaona wewe amepata mafanikio ambayo kama wasanii wengine huko aina nyingine za muziki walipata, au watu fulani waliojiengage na vitu fulani waliyapata, si ndio? Lakini nafikiri ni labda, siwezi kusema sijui ubinafsi, sijui watu wanaogopana, sijui ni vipi, yani sijui yani. Tunaona tu lebo za wengine huko zinaweza zikawa kubwa na anayemiliki ni msanii, lakini pia tushaziona lebo ambazo alikuwa zinamilikiwa na msanii zikaishia kuwa na migogoro. Ushanielewa? Kwa Tanzania mimi naonaga kama ni ubinafsi tu, kwa sababu kuna mtu mwingine ni artist mwenzako, yani anaweza akataka kukutana na wewe, sio kwamba yani akuonyeshe kwamba hivi ndio tulikuwa tufanye hivi ndio, no, anataka ufike uone kwamba yeye amenunua kitu gani kipya, kwamba sisi tuna michongo, umeona hii anakuonyesha, angalia hii contract hii tumetoka kusaini juzi, yani hivyo ndio vitu yani wale wasanii wa sasa hivi wanajiona yeye, nikimuonyesha hivi itaonekana mimi nina michongo, hawa hawaniwezi, wataendelea kusota waya na watakufa na stress. Ndio hiyo wasanii wanaofanikiwa wanaona watu wengine wanahitaji hivyo, lakini sio wale NWA sijui wakina nani nani wale wakikuwa binafsi hivyo wasingekuwa wakina Dre leo, sio wakina Daz Dillinger, sio wakina nani, mpaka leo mziki umekuwa ni ajira ambayo imefanya watu wengi wana live large. Ushanielewa? Nafikiri kila mtu sasa hivi anaangalia matatizo yake na familia zake, ndio kibongo bongo. Na hata waliofanikiwa hizo akili waga zinawapotea mpaka siku wakifua. Ndio wanaku shout out kwa watu wote ambao washawahi kuwa na nafasi na wakawashika mikono watu wengine. Kwa mfano Chidi Benz. La Familia ilikuwa kubwa sana, wakina Dito, wakina nani nani, Hoteni nani, watu wengi. Msafara wa Chidi Benz unaenda na magari 6 7, anaenda Dodoma tu Morogoro piga show. Unaelewa? Kwa hiyo ile nayo ilikuwa kubwa, lakini sasa hivi
Nikki, ulikuwa na tatizo gani na Majani? Juzi kati nikaona kama kulikuwa kuna majibizano hivi na nini. Aliongea nini? Maana kiukweli nilikuwa niko tight, sikuweza hata kufuatilia. Lakini niliona yule mkuu yule hawezi kuacha kitu kikapita hivi hivi. Ni nini alifanya Majani?
Mimi na Majani hatuna tatizo lolote. Labda kama yeye ana tatizo na mimi. Wewe ukitaka kuambia watu na wewe unakubali kuambiwa. Na kama unakuja unataka kuargue kwa ajili ya kujenga, kuleta hoja, leta hoja tujenge. Lakini ukitaka kuleta pigo za kutaka kumtoa nishai, unajua mimi mwenyewe ndio kama mtunzi wa kamusi, maneno ndio alipoanzia hapa. Alafu wewe mzungu kwanza, huna Kiswahili kama mimi. Unanielewa? Wewe Majani mzungu, huna Kiswahili kama changu. Kwa hiyo tukisema hivi tutavunjana tu heshima.
Nilifuatilia kwenye interview yake sijui nini, akaniambia vitu vingine ambavyo ni very personal, siwezi kuviongea hapa hewani. Lakini nikamwambia sasa, wewe Majani, mbona umeenda kuongea vile wakati hii si ni game hivi? Kwa hiyo akigusa watu wako wewe unaona ndo hapana, lakini akigusa wengine fresh. Wewe waache watoto wacheze. Wewe sijui nini, kwa nini? Okay. So akafika kaanza kuniambia kwamba wewe kama unataka nikurekodi sema, I think you are depressed with your career, sijui nini nini. Nikamwambia, man, I'm not depressed. I think you're the most depressed producer in the country right now. Kwa hiyo tusitake tufike huko pia. Kwa sababu mimi nina project 5, album na tape ya 6 hii. Sina mkono wako hata huu. Mpaka nakuwa NIKKI MBISHI sijawahi kufanya eti hii imetoka kwako wewe. Wala hii ndio msaada wako wewe kwangu. No, so mimi, you can be a godfather but not God father.
Mimi niliona tu juu juu. Unajua hivi Nikki, siri ya naona wewe Songa, wakazi mpo Twitter sana. Mimi mwenyewe niko Twitter lakini na nyie nadhani mnastahili nishani kabisa.
Wamekuzidi.
Hao nishani.
Tena afadhali mimi.
Tena afadhali na Songa.
Wakina wakazi na Songa wanasema ile Twitter ni ya kwao. Wao ndio Wao ndio maagenti wa Twitter hapa Tanzania.
Wanaishi humo. Wanaishi humo.
Wao na Kigogo.
Yeah. Maisha yako na mitandao ya kijamii, hata kwenye mixtape naona kuna ngoma ambayo Yeah.
Social media gangster.
Maisha yako na mitandao ya kijamii yakoje?
Mitandaoni kule kwanza kila mtu mbabe. Kila mtu mule ni mbavu, kila mtu ana pumzi nyingi sana. Kila mtu kule ni ana akili sana, mchambuzi. Yaani kule kila mtu yuko vizuri yani, umeona? Siku moja niliona PMC anasema Facebook kuna wale, yani unajua we angalia tu watu wa Twitter ni watu wa aina gani, Facebook kuna watu wa aina gani. Sasa Twitter kuna wale watu ambao wajinga afu wanajaribu kuprove kwa umma kwamba wao ni smart sana, wanajua kwa kwanza hapa ni Twitter.
Sikia Unju. Kuna siku Facebook kuna mtu kachukua picha kaifanya photogrid ile, zimekuwa mbili afu akasema da jamani duniani wawili wawili.
Umeshaona sasa Hiyo ndio michongo ya Facebook.
Hiyo ni Facebook.
Lakini ukienda kule Twitter kule kwanza ni yani hata ukiwatumia watu picha kwa hamna hii editing. Wewe muone yani kule kila mtu anajua kule, yani madirector wapo kule yani. Unaelewa? Kwa life ya kwenye media kuna mtu mmoja alikuja kunifuata juzi kati hapa Instagram, alin DM. Akaniambia, nili screenshot ile message yake, sikutaka kumweka jina lake wala namba yake, nikaiweka kwenye status yangu. Alikuja akaja kuniomba msamaha, akaniambia da brother bwana, samahani kwa chuki zote ambazo nilikuwa nakuwekea wewe, sijui ni nini, sikuwahi kujua kama wewe hauna noma wala nini. Big up ile collab yenu free na Lodice. Kumbe yeye alikuwa ni shabiki wa Weusi, afu alipokuwa anaona Nikki anaposilibia Weusi. Hapa yeye sasa baadaye amekuja ametulia baada ya kuona mbona hawa tena ilikuwa huyu ndo kanigombanisha na huyu. Wenyewe wanapatana, mimi naonekana mnafiki sasa. Mimi nataka nimshabikie Nikki na Nikki mwenyewe sijui atanielewa. Umeona? Kumbe mimi sina noma, nilikuwa nakupa muda tu. Nilikuwa najua utarudi.
Nikki, kuna wasanii wengi wa sasa. Maana mimi siku hizi wewe nakutoa kwenye wasanii wa sasa, wewe ni wa kitambo. Wasanii wa sasa wanao rap. Ni yupi ambao ukimsikiliza unasema okay, hapa bado tuna vichwa vyetu na vinawakilisha vizuri?
Kwa wasanii wa sasa, kusema watu wana rap sasa hivi nani namsikiliza? Yani katika nani, Conboi.
Yeah.
Conboi yeah, yuko vizuri sana. Nani tena mwingine? Sasa hivi kuna watu wana rap kweli, tunaona hata watu
Na Young Lunya, Country Wizzy.
Hao kwako wewe. Kwani hao ni nao wa sasa hivi?
Rapture.
Lakini Country Boy hujue ni wa zamani. Watu wamekuja kumjua mnamuona kwa sababu sasa Yule kitambo.
Ni wa kitambo, ni wa kitambo. Kuna Disaster.
Disaster naye kitambo.
Kitambo
kitambo eh?
Yaani ukiniambia wa sasa hivi nani? Mimi hata si Labda Rapture ndio ambao wapo.
Rapture.
Sasa wewe umeniambia nao wasikiliza mimi au wewe umeniambia ambao wewe unataka niwataje?
Young Lunya. Wa sasa, wa sasa, wa sasa. Ah, so vile ambao sisi tunataka tuwataje.
Sasa wewe umeniambia ninaowasikiza mimi so far nitaenda tu kwa nitasikiza tu Conboi so far.
Bino.
Sawa, tuna dakika 2 za kuhitimisha, eh?
Yeah.
Kikao cha kamati kuu ya burudani, na leo hii tumekuwa na bahati kuwa na NIKKI MBISHI. Unju.
Yeah.
Mlikuwa mna project na Wakazi ya kuwakilisha mkoa wenu na nini? Lishaje ishaje? Alafu mnawezaje kuiva chungu kimoja na yule bwana, kwa sababu wasanii wengi wanaamini, wasanii wengi, mimi nawakilisha hao wasanii, wanaamini kwamba wewe na Wakazi wote ni wajuaji.
Yeah, kuwa mjuaji ni sifa nzuri kuliko kuwa mtu boya. Yaani wewe unafikiri nani anasifiwa kwamba ile jamaa boya alijui kitu, lakini yule mjuaji. Sasa ujuaji huo inategemea wana upicture katika namna gani. Watu wengi wanafikiria ukiwa unajua unatakiwa ukae kimya uwe mchoyo. Ukiwa unajua kwanza huwezi kuwa mbinafsi. Niliona ni Gego Master au ni nani ndiye alisema hiyo kauli kwamba ubinafsi ni ishara ya ujinga. Yaani mtu mbinafsi waga ni mjinga. Mimi yani kwanza nikiwa ninajua vitu vingi vinaniwasha kuvisema, yani kwa nini nikae navyo?
Yeah.
Ndio unakuwa sio mjinga. Angalia Mwalimu Nyerere. Alikuwa anaongea maneno mengi sana, hotuba zake alikuwa aandike na freestyle na anaongea sense tu kwa sababu anajua vitu vingi. Angekufa angekaa navyo vile ingekuwa ni ubinafsi na angetengeneza taifa la wajinga wengi. Ndio maana siku hizi kasema asiyejua maana ambiwi maana, uongo mnamsanua. Umeshaona?
Asiyejua maana ambiwe.
Kwa hiyo watu kama Wakazi wale watakuja kuonekana umuhimu wao wakiwa hawapo. Lakini katika hali ya kuwa expose watu, kuwapa watu exposure, kuwaambia watu hiki ni hiki, mifumo hii ina run kwa hivi, system hizi na hizi na hizi, mimi naona ni sawa. Na ukifanya kazi na mtu kama Wakazi kuna advantage tofauti tofauti. Kwa sababu Wakazi ni mtu ambaye nikisema exposure amemsaidia ni kwa maana ya kwamba Wakazi akitaka kufanya kazi na wewe, aangalii wewe sijui jana ulimtukana au sijui, as long as tunapiga hela. Yani hiyo ndio siri. Mimi sijui uliniona sijui kuchana mimi boya sijui ni nini fresh, lakini hela hizi hapa tupige fresh. Hapo kuanzia hapo ndio kila mtu akawe boya huko mbele ya maisha yake. Umeshaelewa? Hiyo ndio spirit inayotakiwa, lakini na anajua kama hapa sasa hivi nina deal na mtu binafsi na hapa sasa hivi na deal na talent. Ndio vitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Watu wengine wanasema kwamba haufanikiwi kwa sababu hauna nidhamu. Uongo. Kipindi ambacho Mike Tyson ndo alikuwa bondia mkali, ndo alikuwa bondia pia ambaye hana nidhamu kuliko wote, na alikuwa anashinda na anapiga hela zake na hamwambii chochote. Ushanielewa? Lakini huko unaambiwa bwana be humble ndio utatoboa, be humble utatoboa, unakufa na stress tu. Bora ufunguke. Bora ukate pipe tu eh.
Oya, nimalizie show mwanangu.
Oya, mi nimechukua vitu vingi sana. Unajua nikikaa kwenye interview kama hii maana kuna vitu pia nakuwa inabidi sometimes uvisikilize. Madini ya kutosha sana. So kama wewe ambayo ulikuwa unasikiliza na tufuatilia ukapata chochote kitu, shout out to you sana sana. Hii hapa inaitwa The Industry Kiwandani. Tuko hapa na NIKKI MBISHI na tumemezana na mchongo wa Kigu by the way. Unaweza ukapatikana hii kupitia kwenye Instagram page yake, nenda pale check, utakutana na maelekezo namna gani ya kuipata hii mixtape ili uweze kuenjoy. Bana mpwa
Ngoja. Malik Even anasema big respect kwa Baba Malcolm kwa ngoma zake zenye madini joto ya kutosha, ngoma ya Priceless na ikubali sana Nikki featuring Wakazi.
Wakazi.
Yeah, tuendelee.
Ai. Si tumemaliza.
Tumemaliza eh?
Eh.
Sawa, Nikki, shukran sana mwanangu.
Eh bwana, shukrani pia kwa kuwa hapa na ndo mara yangu ya kwanza, au sio? Let's keep pushing, sio?
Au sio?
Ai.
Ukonga's in the house. Shout out kwa wanangu wa Ukonga Hood vile vile, John Madaraka, wanangu kibao wote ambao tumeshirikiana nao kufanya kazi na machizi wote toka siku ya kwanza, sio?
Au sio?
Every day, every day.
Yeah.